Naongea nikiwa najumuisha wafanyabiashara. Sisi ni wafanyabiashara wa vifaa vya ujenzi. Tuna wiki sasa hivi hatujawahi kufaa, hatujauza kitu chochote. Kwa sababu gani? Barabara ni mbaya, kupanda juu na kushuka chini. Tumefunga ofisi zetu, tumeomba kwa viongozi watusaidie, wamekataa kutusikiliza.
Na sio kwamba viongozi hawapiti. Sema kuna viongozi wanaopita wanajifanya hawajui, wanajikata shingo.
Tunadaiwa kodi za vyumba vya watu. Kama hii barabara wameshindwa kuitengeneza, ni bora tupitishe trekta tuoteshe mahindi ijulikane ni shamba kuliko hivi.
Sio kwamba kuna
Sasa
na sio kwamba eti hamna viongozi ambao hawapiti kwenye hii barabara. Kuna viongozi wanaopita kwenye hii barabara.
Abraham Molel, barabara hii ni mbovu, wenye viti hawapo, diwani hayupo, mbunge hayupo, serikali hamna. Wamechimba mitaro kutoka huku mpaka huko chini. Watoto wetu, watoto sita wamebebwa na maji ya barabara, wametengeneza mtaro korongo kubwa. Hata ukitembea barabara kule hawapo mpaka saa hizi, tokea asubuhi hawajaja. Ukimkuta diwani anaongeza tu magesti, watoto wetu wanamalizwa kisa magesti, alafu wao hawapo.
Na cha kuongezea tunafunga njia kama serikali haijaja.
Leo mheshimiwa,
Tunapitisha trekta tunapanda mahindi, maana barabara hakuna tena.
leo mchungaji wetu amepaki, mchungaji wetu amefunga, amepaki gari huko nyuma, yuko nasi. Alikuwa anaenda kufungisha ndoa lakini ameshindwa. Hakuna mbunge, diwani hayupo, mbunge hayupo, wote ni madalali, wamenunua mashamba kuuza viwanja tu.
Mimi naitwa Salma Ramadhani. Kama mnavyoiona barabara yetu, wananchi leo tumeamua kufunga hii barabara. Tumefunga barabara kwa sababu viongozi wa serikali hawatusikilizi, wanakazi kuja kutuchimbia hapa, wanazidi kutujazia matope, wanashindwa kutujengea barabara. Kinginecho, sisi tunakaa na mlima Moramu, lakini tunashindwa kuwekewa Moram kwenye barabara yetu. Magari yanateleza ya watoto wanaanguka kwenye matope, na magari ya shule na magari ya private. Wao wanaendelea kula raha kwenye viti vya kuzunguka viongozi wa serikali. Tunachotaka viongozi wa serikali, mpaka sasa hivi tumewaita na bado hawajafika, hawataki kutusikiliza. Na kwa sababu wanadharau, wasipokuja leo na sisi hatuondoki barabarani. Tunataka maendeleo, hatutaki utapeli.
Mwandishi, mimi nilikuwa kama mwananchi wa huku naitwa Zainabu Ali. Nimechoka. Nakaa mtaa barabara namba 7B. Mtoto wangu juzi kaletwa kaenda shuleni karudishwa kwa sababu kadumbukia kwenye korongo. Wamemleta mkandarasi, wanasema anatuchimbia mamitaro, kumbe anatuchimbia makorongo. Ndugu mwandishi, twende ukaona utalia. Juzi mtoto wangu ameleta mimi mpaka mtoto wangu ameanguka. Kwa sababu gani? Mwana mjamzito amefia pale kwa sababu ya hii barabara. Tumechoka ndugu mwandishi.
Naitwa Viki Chisoma, niko TARURA. Na hii barabara ina mkandarasi anaitwa BCI Holdings. Alichonga kama tulivyoona wote, alichonga barabara yote siku 3-4 zilizopita. Na ilikuwa tulikuja na mheshimiwa diwani na wenye viti tukachagua, maana barabara tuna kifusi cha kuweka kilomita 3 na barabara ina kilomita karibu 9. Kwa hiyo tukakubaliana, tukachagua na eneo la kuweka. Sasa wakati ndo ana mobilize mitambo kupeleka mlimani na kutafuta magari aje kumwaga changarawe, ndo mvua zikaanza. Ndio maana tumekuja na changarawe, zinakuja kama tripu 5, sio moja mnayoiona. Itamwaga kwanza sehemu korofi, hata yeye anavyokuja na magari ili aweze kupita, maana kifusi anaanzia kule chini sokoni akiwa anapanda juu. Kwa hiyo tumekuja na hicho kifusi na yeye pia arekebishe mahali atakapopita na magari makubwa ya changarawe. Kwa kifupi ni hivyo.
Mama wa TARURA ameongea swali moja ambayo imeniumiza sana. Huyu mama amesema ni siku 3 ndio barabara imechongwa mvua ikaanza. Kwa nini useme uongo? Hii barabara ina miezi 2 imechongwa. Hii barabara imechimbwa mtaro ina zaidi ya miezi 3. Wameweka hiyo vifusi wakaja kanyaga kaondoka kabla hata mvua kuanza. Ama mama amekuja mwezi wa kwanza wakachonga hii barabara Januari. Tukamwambia kwa nini mnafanya ujinga kama hii? Mbona mnatuharibia barabara? Huyu mama akiwa na Fred yule mwenyekiti wa CCM. Karibu tupigwe pale madukani. Wakaondoka paka wakaenda kurudi na vifusi. Hii greda imekaa zaidi ya wiki 3 pale. Yaani inakaa tu pale, inafanya kazi inaondoka. Ibaki ikaondoka. Leo hii wanatuambia tulia, tulia.
Jamani, ngoja aongee jamani basi.
Leo hii wanatuambia eti Mkandarasi anakuja kuleta vifusi. Kwa nini hatudanganye? Mvua imeanza lini na hii mara imemwagwa lini? Kwa nini hatudanganye? Hii barabara mheshimiwa, ni mwaka wangapi huu? Mwaka wa 5. Wanakuja tena kangua wanaondoka. Wanatuona sisi ni wajinga.
Majina naitwa Amina Simba. Barabara imeanza kuchongwa mwezi wa kwanza. Huyu dada akisema barabara imechongwa sijui siku tatu, aache uongo na afu ni mwanamke mwenzangu na umeza shoga yangu. Uongo sitaki. Ongea kama mwanamke na umeza. Watoto wanaingia kwenye korongo wanakunywa maji. Jana tumeokoa watoto wawili wamekunywa maji. Ukiwa kama mama, nafikiri unafurahia kwa sababu umepokea hela. Na hiyo hela ni ya serikali. Ukiona nyekundu isiwe tamu. Kazi ufanye. Na nisikia? Na kama hujapewa hela serikali sema tuandamane. Tunajua mahali pa kuchukua hiyo hela. Uongo hatutaki, unafiki hatutaki. Tunaumia sisi wananchi. Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nafanya biashara chini ya mti mjini. Nimevunja chupa zangu kubwa zile 6. Diwani Mbisa na taarifa, sina kazi mpaka dakika hii, naishi mtaani kama mbwa. Alafu nasikia raha wewe kuja kuongea uongo hapa. Mimi nilikuwa hasira nilionayo, naweza nikakubeba tukaondoka wote. Ukanionyesha hizo hela mahali umepeleka.